Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora yosogezea updates zote za mastambo wanayopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti yako Biologist Andrew mwambako mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna tuja Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya dada taifa OTF Marekani baada mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri ambao watu wengi wamekuwa waifahamu kuhusiana na ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema akiwa hospitali bwana. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mwanadada Wema, mbona amekuwa akirudishwa rudishwa hospitali mara kwa mara? Hii sio mara ya kwanza. Miezi kadhaa iliyopita tuliona Wema alirudishwa hospitali na wengi walisema kwamba huenda labda kutokana na Wema kujipunguza unene, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi mwili wa Wema bana ulikuwa mpana sana, na tukaja tukapata taarifa kwamba Wema bana alijipunguza mwili, kwa maana kwamba alikata utumbo na kile kiasi ambacho kilikuwa kikiingia cha mwilini mwake kwenye kupata kile chakula ambacho alikuwa akila kinachomfanya aweze kunenepesha mwili wake bana kilikuwa kimepunguzwa kutokana na sehemu fulani ya utumbo wake kukatwa bwana. Sasa ile huenda ikawa labda imempelekea kusababisha kupelekea kwa upande wake kupungua kimwili, na wengi walizungumza sasa kwamba hiyo ndiyo ambayo imepelekea kusababisha bana Wema Abraham Sepetu bana kupungua mwili. Sasa huenda labda imekuwa ikimsumbua mara kwa mara kurudishwa hospitalini katika swala zima la kuweza kujitengeneza, kujipa ile repair, na ndio hiko ambacho watu wengi wamekuwa wakikielewa. Na kulikuwa kuna video ambayo imesambaa kipindi fulani hivi ikimuonesha Wema akiwa hospitali katika hali ambayo kiukweli imeonyesha akiwa kwenye hali fulani hivi ya kuumwa sana, na mama yake tuliona kama vile alikuwa akimtake care mtoto wake. Sasa Mange Kimambi bwana ameibua mapya tokea siku ya jana, amezungumza kusema kwamba kumekuwa kuna video clip ambayo imesambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Wema Abraham Sepetu akiwa hospitali, na wengi kuhisi kwamba labda kupunguza mwili ndio kumemfanya Wema bana arudishwe hospitali. La, hicho kitu sio cha kweli. Kitu ambacho kinapelekea kusababisha Wema kurudishwa hospitali mara kwa mara ni kwamba Wema bana ameathirika, kwa maana kwamba anatumia dawa. Sasa dawa huwa anatumia kwa kumisimisi sana, ndio maana amekuwa akirudishwa rudishwa sana hospitali kwenda kubadilishiwa damu. Sasa kwa hiki ambacho anakifanya Wema, kama asipokuwa makini yatamtokea kama alomtokea Dida, kwa sababu Dida naye ilikuwa hivi hivi, kwa maana kwamba amekuwa akirudishwa hospitali kisirisiri, mwisho siku anarudi katika hali yake ya kawaida, anajichanganya tena, mara mapombe mara starehe, ndio hiyo ambayo inapelekea kusababisha bana kusahau kutumia hizi dawa, na ndio maana hata Wema huwa yanamcharukia. Wema, wewe ni rafiki yangu, utanisamee juu hiki ambacho nakizungumza, lakini kweli ni kwamba niko katika swala zima la kutetea afya yako, niko katika swala zima la kutetea uhai wako ndugu yangu, na kushauri na nakuomba sana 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 uwe unatumia dawa efficient, kwa sababu unapo misimisi ndio hiyo ambayo inatokea katika swala zima wewe kurudishwa rudishwa hospitali mara kwa mara. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Wema Abraham Sepetu bwana kurudishwa hospitali mara kwa mara, ni kwamba Wema anatumia dawa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, kwa nini Wema amekuwa akirudishwa rudishwa sana hospitali, na hii video clip imekuwa ikisambaa sana ikimuonesha Wema bana akiwa hospitali na watu kuhisi kwamba huenda labda kwa vile alipunguza unene, kwa maana kwamba alipunguza mwili, ndio huenda labda inapelekea kusababisha yeye kurudishwa rudishwa hospitali. Lakini Mange amewasanua watu kusema kwamba Wema bana sio kupunguza unene ndio kunamrudisha hospitali, la hasha. Kitu ambacho kinamrudisha hospitali Wema Abraham Sepetu ya kwamba amekuwa akimisimisi sana kutumia dawa, na ndio maana haya amekuwa akimtokea, na amempa ushauri kusema kwamba yasije akamtokea kama alomtokea marehemu Dida, kwa maana kwamba awe makini na matumizi ya dawa tusije tukaje tukampoteza. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter na kumwomba msamaha mwanadada hapa namzungumzia Wema, na kusema kwamba amsamehe kwa kile ambacho nikizungumza, na kusema kwamba amekuwa busy sana kujihusisha na mahusiano na vitoto vidogo, akiamini kwamba labda atapata ujauzito, badala yake anashindwa kuwa makini kuangalia matumizi yake sahihi ya dawa ili aweze kuishi. Ni kauli pia ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia kwenye posti ambayo ameposti huko Twitter. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu alimjibu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kama Mange Kimambi amekuwa akizungumza sio kwamba Wema anatumia dawa sijui ameathirika, basi wote wameathirika, kwa sababu huwezi kumjua mtu ambaye ameathirika kama na wewe pia hujaathirika. Kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi, itoshe tu kusema kwamba naye pia ameathirika, kwa sababu hata Juma Lokole alishakutoboa asili kusema kwamba Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia wenzia kwamba ameathirika, lakini hata pia na yeye ameathirika, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye bana Mange Kimambi alizaa na baba yake, na baba yake alikuwa na skendo mbovu sana kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja, na wengi walizungumza kusema kwamba naye pia kilichomuondoa duniani, hapa namzungumzia baba yake na Mange, ilikuwa ni kuathirika, kwa maana kwamba naye pia aliacha dawa akapoteza maisha. Kwa hiyo dhahiri kwamba hata yeye Mange Kimambi amekuwa akiwazungumzia wenzie kwa mambo ambayo pia na yeye pia anao, kwa sababu kipindi fulani hivi Mange alikuwa mnene sana, lakini kwa sasa hivi huu mwili aliokuwa nao mwenyewe kudai kwamba amejikondesha, lakini tosha tu kusema kwamba naye pia yupo katika listi ile Ambaye amekuwa akizungumzia ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole kipindi fulani hivi kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Lakini pia hata Mange Kimambi amezungumza sio kwamba kwa yeye huyo Juma Lokole ambaye amekuwa akimzungumzia kusema kwamba sijui yeye anatumia dawa pia, naye pia alimwambia kwamba naye Juma Lokole naye pia ameathirika. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba walikuwa wakirushana maneno baina ya Mange Kimambi na mzee Juma Lokole. Lakini pia kwenye upande wa madada Wema Abraham Sepetu naye pia alisha kuzungumza kwa wasanii wa mashabiki kusema kwamba huwezi kumzungumzia mwenzio kwenye jambo ambalo wewe pia ulifanya, kwa kwamba kama yeye Wema ameathirika na hata yeye pia Mange ameathirika, kwa sababu alimjuaje kama Wema ameathirika kama haendagi kuchukua dawa wote? Na haitoshi tu kusema kwamba kipindi fulani hivi Mange Kimambi na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana walikuwa na urafiki sana. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea huenda wote wawili bwana wanajuana, kwa maana kwamba siri wote wawili wanajuana siri zao. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pia amekizungumza Mange Kimambi huenda ikawa labda kina ukweli, lakini pia kile ambacho alikizungumza Wema huenda ikawa pia kina ukweli. Lakini yeye mwenyewe Wema kitu ambacho anazungumza kinachomrudisha hospitali ni kutokana na kubadilisha huu mwili aliokuwa nao, na ndio maana hata wale ambao wamekuwa wakitengeneza makalio huwa wanarudishwa sana hospitali kwenda kufanywa repair. Kwa hiyo yeye Wema anazungumza sasa kwamba hana ugonjwa wote ambao unamsumbua, ila kinachomrudisha hospitali ni kwenda kujiweka repair, kwa sababu tayari ameshatengeneza mwili. Watu wengi walikuwa wakifahamu ya kwamba mwili aliokuwa nao na huu aliokuwa nao sasa hivi ni miili miwili tofauti, unaona kwamba alikuwa mnene, aliamua kujipunguza unene. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba huwa anakwenda hospitali mara kwa mara kuhudhuria ile kliniki yake ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuweka mwili wake sawa. Lakini kwa swala la yeye Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba Wema ameathirika ni kitu ambacho sio cha kweli. Kama ni kweli basi hata yeye pia Mange ameathirika, kwa sababu huwezi kumjua mtu aliyeathirika kama sio ndugu yako, lakini pia kama amuhudhurii wote dawa, kwa sababu swala la kuathirika ni swala ambalo limekuwa la siri sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho tumekizungumza madada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri juu ya ugonjwa ambao amekuwa akimsumbua madada Wema Abraham Sepetu, unaisha kwamba ni kweli au Mange Kimambi ana mpango tu wa kumchafua madada Wema? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli Wema anatumia dawa juu ya maneno ambayo ameyazungumza madada Mange Kimambi. Ukidrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapita next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndo mwanzo nyingine kana mko natenda pa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusaliana nasi bwana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.